Wangu amekuja amebeba kofia mbili, namwakilisha baba na yeye mwenyewe. Kwa baba amekuwa na majukumu mengine na aliniaga kwamba asingefika. Lakini mama yupo, nimesikia furaha. Mama, Mungu akubariki sana. Ile wiki ya tarehe 12 angetatanika kuwepo, maana alikuwa safarini, lakini Mungu akanionea huruma kwamba usimkose mama, wataahirisha ili mama awe amekuja.
Amen.
Wakaahirisha na mama akawa.
Amen.
Asante sana. Sasa na wengine wageni huyu bwana hapa kitukuta tunatangana atakuta ubomboka tutangana kingumi sisi tunaomboka, ila ingekuwa katika ulimwengu mwingine, kwa sababu mtakuta kwamba mtachapata hata makofi au mnapigana mieleka au nini. Yaani ni mtu wa karibu sana kupita yale ambayo naweza kueleza. Kuna watu ambao mnawaita mjomba na wengine mnawaita shangazi. Ndio sisi hapa tuko hapa. Hapa yupo shangazi, hapa yupo mjomba. Ukija kwa baba yangu mimi, huyu bwana anamuita mjomba. Ukienda kwa mama yake huyu, mimi namuita shangazi. Sasa huyu mama yake ndio alikuwa mkubwa, baba yangu ndio alikuwa amefunga kitina mimba ndio kwa baba. Hapo kwa mchungaji, lakini ameweka makazi yake pale Swahili. Amina jamaa. Unaona utani unapoweza kuendelea sasa, sisi sio wa utani. Ila ungekutana na rafiki yake wa Dar es Salaam yule mnaomfahamu Gideon. Hapa ndio ungekuta sijui. Wangeacha kusema mwingine kwenye nguzo kule wanasemezana kwa mbali. Hey, vipi utapiga dharau. Lakini ni binamu yangu. Hapa naruka kidogo itakolea zaidi nikianza hapa. Huyu hapa bwana anaitwa Bwana Niwa. Niwa ndugu yangu sana sana. Sasa hivi namshukuru Mungu kumuona. Imetokea tu kama coincidence wanasema wengine. Jambo ambalo hukulipanga ukakuta limetiki. Hivi. Hakujua kwamba niko hapa. Na mimi sikujua kwamba yeye anafahamiana na mtu ambaye tuko naye hapa. Na ni wa karibu sana na mimi. Lakini tumesoma naye Arusha miaka ile 2000 na ngapi na 2009. Msomi mwenyewe aliyesoma akasahau, wengine ndio wanakumbuka. 2009 tukawa na timu sasa. Sasa tulikuwa pamoja. Mimi niliingia mbele yake kidogo kwa mwaka mmoja tuliachana. Kwa hiyo nikamwacha namalizia mwaka wa mwisho na mimi nikaja kutangulia mbele. Lakini Yesu ndiye ametuunganisha. Tulikuwa tunahudumu pamoja tangu tulipofika mpaka tunapoondoka. Ndio Bwana Niwa ni mwalimu, yuko wilaya ya Makete. Sasa ni mratibu wa elimu wa kata. Okay. Kata fulani huko sifahamu, lakini tujue hivi. Na kando yake hapa ndio mama. Umeona kupendeza kwake? Wow.
Amen.
Wow. Sasa aliposikia jukumu hili lipo na huyo ndugu yangu mwingine ambaye tunaye ndio mzee mwenzangu hapa chuoni, akasema bwana atajitahidi kuja, na Mungu akamwezesha kwenye lile alilofikiri afanye.
Halo. Nipo Mambia.
Naendelea
Mambi.
jamani, kufumba na kufumbua.
Ngoja nipate
Wao baba. Wao baba. Wao baba. Jamani, msiomfahamu huyu ni mchungaji Sindani, Roger Sindani. Alikuwa katika kanisa la Mwantanga pale Swahili. Sasa yuko kanisa liko hapa mbele kidogo panaitwa Itamboleo. Baada ya kumaliza masomo yake chuoni pale miaka mitatu ile, amekuja hapa, yuko hapa anaendelea na kazi. Nilikwenda siku moja kuwatembelea, nikanywa maji ya bomba matamu, sio matamu ya sukari, yaani matamu mazuri kunywa. Mpaka nikabeba nikaja nayo chuoni. Barikiwe baba. Nifurahi sana kukuona. Tumekumbukana kweli, mwa majirani kule Swaya. Hongera sana. Hongera sana. Tumeendelea kufahamiana. Dada yangu hapa anaitwa Mama Nyenye, shirika mwenzangu pale TAG. Yupo mwenyeji wa Uyole, lakini tuko naye Nzovwe. Mama anayefuata pale Mama Matwe, tunatoka naye Iwanu kule, shemasi wa Bethel. Nyuma yake pale yupo binti anakunywa soda anaitwa S. Alikuwaga form 2, hataki kuitwa form 2, anasema nimeshamaliza mtihani. Form 3 mtarajiwa. Pale nyuma yake yupo mwanangu mchumba, mkuu wangu, mume wake ameshindwa kushirika mwenzangu pale Nzovwe TAG. Anayefuata pale ni Mama Mwandiga, Amina Mwandiga. Ana kofia mbili pale alipo. Amekuja kama ndugu yangu kwa Mwandiga, lakini amekuja pia kama kiongozi wa WWK. Idara kubwa sana hiyo. Anayefuata hapa anatazama kwenye vioo, lakini Nioni anaitwa Flora Kiama. Huyu Flora na huyu anayefuatana ni watoto wa baba mmoja. Kaka yangu ndio baba yao, kaka yangu kwa baba mkubwa. Sasa pale nilipokuwa nasema huyu kwa shangazi, babu wa wale ndio alikuwa mkubwa hata kwa shangazi hata kwa baba yangu. Lakini yeye alikaa sana huku kunaitwa Uhangule mpaka umauti ulipomfika, ulimzika huko. Sasa watoto wake wengine walibaki huku na wajukuu zake hawa wengine wanaendelea kuishi. Haleluya. Ila wote wanampenda Yesu jamani, ndio ninachowafurahia hapa. Wanampenda Yesu. Nyuma yake pale jamaa amekunja mikono, wangu anacheka. Huyu bwana anaitwa Joel Mlawa. Joel Mlawa tunaye pale Nzovwe, ni kijana wetu. Sikumtegemea kwa kweli, kwa majukumu ya kazini kwake wameambia tunaenda kuzalisha soda za kesho, lakini wamemruhusu kuja. Tunamshukuru Mungu. Anayefuata anaitwa bwana jina la utani Mwandeko, lakini jina lake halisi Kalinda Isaka Kalinda. Tunaye pale Nzovwe, naye mshirika mwenzetu pale Jumapili. Anayefuata hapa anaitwa bwana Credo. Credo anatoka Mbalizi. Kule Mbalizi, mji wangu wa Mbalizi ni jirani sana, yaani hapa na hata ile nguzo iko mbali kwake na kwangu ni mbali, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya uamuzi wa soka. Sasa ni mwamuzi mkubwa sana wa soka, anakwenda nchi mbalimbali humu Tanzania, hata nchi mbalimbali kuamua. Sasa leo game mechi hakuna, kwa hivyo alikuwa na hata hapa anaitwa Suzana Moseka, mwanakwaya mwenzangu Revival. Nafurahi sana kumuona. Anayefuata sijataja jina lake mpaka nikae kwanza. Nafundisha shule moja pale Nzovwe. Pitishia na huko. Anayefuata kupitisha vitu hivi ni mama yangu mmoja mzuri sana, Mama Ndabila. Mama Ndabila ni mshirika mwenzangu pale kanisani, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya praise and worship. Pamoja na Joyce wanafanya mambo ya praise pale Utakataa. Ni mwimbaji bora pale kanisani. Sisi hatuna waimbaji binafsi, tuna waimbaji bora. Huyu ni mmoja wapo. Hata hapa tukisema tuandike wimbo mmoja hapa, mambo yatanyoka. Wale ambao sijawataja kwa kuwafahamu majina, maana yake kompyuta imeshindwa kufunguka kwenye majina tuliyofungia. Majina niseme wenyewe. Karibuni jamani. Amen. Karibu sana. Mbarikiwe sana. Amina baba sana. Amina baba sana. Amina mama, amina. Amina, karibu sana. Ndio mama, karibu. Amina, asante. Hebu jitambulishe kidogo tukuone, maana tunaona kama vile tulitaka tukufahamu alafu tunasahau. Ndio. Tembela. Ah, Tembela. Sawa sawa kabisa. Okay. Kijiji cha Tembela. Ah. Naifahamu section ya Uyole, naifahamu hata Tembela yenyewe. Naam. Yupi? Shukuru? Ah, Shukuru Kinga. Kijana mzuri sana yule bwana. Alikuwa monita wangu darasani. Asante sana. Sasa kwa sababu sherehe kwenu kule imepita, tungekuja. Sasa sherehe kule mbona imepita? Basi tuishie hapa hapa. Karibu sana mama. Karibu sana mchungaji. Amina. Alikuwa anachukua picha nikafikiri nitamrudia, nikasikiliza habari za Makete kama vile Swaya, kama Igurusi hapa au tukipata popote unapoona unatembelea. Karibuni sana. Lakini kwa gharama ambazo mmeingia za kusafiri, kwa kweli nimefurahi, nimeheshimu sana kitendo chenu. Mungu awabariki. Amen. Jamani, picha hiyo ni njema sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Ndio nataka tuendelee zawadi kwa sababu ameshaanza zawadi. Mama yetu pale imeshatuanzishia swala la zawadi, na sisi basi kipekee tuendeleze swala hili la zawadi, alafu Tutamalizia na shughuli ndogo ya kukata keki na kupongezana, kumpongeza mwenzetu kwa ajili ya hatua hii aliyoifikia na kwenda kuanza huduma anayotaka kwenda kuanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa wakati huu ni muda mzuri kwa ajili ya zawadi. Wale na jamani, makofi na vigelegele kwa ajili yao.
Amen.
Kutoka Shemasi ya Betheli kule ambako mchungaji na mama mchungaji Mwasimba wanapoabudu, wanapokutania kwenye shemasi zao, na wao wameagiza mwakilishi wao kwa ajili ya kuwapongeza ndugu zao. Basi karibu wakilishi kutoka Shemasi ya Betheli.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwanza kabisa mimi napenda kuwashukuru watu wote nyie ambao mmechukua hatua kuja kushuhudia tendo kubwa.
Ni shemasi ya Betheli. Amen.
Kwa kweli alichokifanya mzee Mwasimba jamani ni kikubwa. Barikiwe na Bwana.
Amen.
Mzee Mwasimba, Mungu akubariki. Mama Mwasimba, Mungu awabariki sana.
Ni shemasi ya Betheli. Huu ni muda wa zawadi.
Shemasi ya Betheli imenituma kama mwakilishi wa Betheli.
Hawa ni Betheli.
Mimi nimeibeba Betheli, mnavyoisikia Betheli, mnavyoniona mimi ni Betheli alikotoka mchungaji Mwasimba.
Amen.
Wamenituma niwakilishe Betheli.
Amina. Amen.
Wana vitu vichache, wamesema utakapofika mahali pale ukamshike mkono pamoja na mama, waambie Mungu awabariki,
Amen.
Yes.
Mungu aendelee kuwatumia mkapate kanisa kubwa.
Amina, amina.
Amen.
Basi tunafika
Shemasi ya Betheli wakitoa zawadi yao kwa mzee wetu Mwasimba anayehitimu chuo cha Biblia.
Makofi jamani, makofi ya Asante sana mama. Mungu akubariki. Ni waite wawakilishi wa kwaya ya Revival ambayo mchungaji wetu Mzee Mwasimba ndiko alikokuwa anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Hao ni Betheli.
Wana wawakilishi wao wamekuja kwa ajili ya kuwakilisha kwaya nzima ya Revival.
Hii ni kwaya Revival, kwaya ambayo mzee wetu alikuwa akihudumu hapo.
Kwa niaba ya kwaya ya Revival wanasema Mungu akubariki, barikiwe sana, wanakutakia huduma njema ambayo
Kwaya aliyokuwa akihudumu mzee, wanatoa zawadi.
sana. Kama kuna mtu duniani
Sasa wanafuata jeshi kubwa, wamama wakimsapoti mama mchungaji
kiuno mchungaji karibuni, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
mtarajiwa.
Amen.
Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mbarikiwe wapendwa. Ona wengine tunafurahi kwa kufahamiana. Ndugu yangu mimi nashinda swala, lakini sijawahi kumuona, lakini najua sasa kumbe ni ndugu yangu.
Ala, yaruone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni wakina mama kutoka pale Nzovwe, tukasema hatuwezi kumwacha mwenzetu, ni lazima twende tumshike mkono, tumtie moyo. Na Mwasimba amechukua nafasi ya Kanukungonde.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo tumeona tuwatie moyo, Mungu aendelee kuwatumia mnapoanza kazi ya Bwana, mwanze na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmechagua jambo jema. Leo hata Biblia inasema wengine walienda asubuhi, wengine jioni. Kwa hiyo sasa hata kama ni jioni, Mungu anaiona kazi yake. Kwa hiyo tunaomba mpokee.
Wamama wakitoa zawadi, zawadi nzuri kabisa kama unavyoona.
Mtumishi wa Yesu wa mama. Haleluya. Basi karibu CMF.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Baba yetu Mzee Mwasimba alikuwa ni mwana CMF ambaye kwanza sisi tulikuwa tunajivunia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na hii hatua ambayo ameamua kuichukua sasa, sisi kama wana CMF tunayo furaha kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa niaba ya CMF Baba, sisi tunawasilisha hii zawadi kwa kidogo hichi. Mungu akubariki, lakini pia Mungu akutangulie kwenye huduma hii ambayo umeianza. Na hata mama amesema ni jioni, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anaenda kufanya matendo yaliyo makubwa sana mbele yenu. Mungu anaenda kufanya matendo yaliyo makubwa sana mbele yenu na itakuwa katika jina la Yesu. Mama, Mungu awabariki, tuwatakie kazi njema.
Barikiwe sana.
Asante sana idara ya wanaume, wametuma mwakilishi kwa ajili ya kuwakilisha idara ya miradi pale kanisani. Karibu sana.
Jamani, kama jua linazidi Jua kivuli kinazidi kuhamia kwetu.
Kitengo cha miradi.
Jua la hapa halina haliwaki, lakini kali.
Hichi ni kitengo cha miradi wakitoa salamu.
Amen. Amen.